Kwa sababu unajua Young Africa timu yao wao ni ile ile kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wao walichofanya ni kuongeza wachezaji zile sehemu ambazo zilikuwa zina shida, na Young Africa tangu msimu uliopita sehemu ambayo ilikuwa na matatizo sana ni kwenye kiungo cha juu namba 8 pamoja na namba 6 mtu wa kumsaidia Khalid Aucho, pamoja na ushambuliaji ambao ushambuliaji ndio ulikuwa unaonekana kama tatizo kubwa, mtu ambaye anacheza namba 9 pale striker halisia. Sasa ukiangalia hata sajili walizofanya wamefanyia kazi maeneo hayo hayo, wameleta kiungo mshambuliaji Dumbia, wameleta kiungo mzuiaji Musa Balla Conte, na katika ushambuliaji ambao ulikuwa tatizo mama, wameleta watu wawili ambaye Akwa pamoja na Boyeli kuja kusaidiana na Prince Dube pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo ni sajili ambazo zimefanywa kitaalamu, sajili ambazo zimelenga yale maeneo ambayo yalikuwa yana matatizo. Yaani sio sajili tu ambazo wamesajili tu ili mradi huyu tunamtaka, no, yani ni sehemu ambazo kweli zilikuwa zina matatizo na hawana shida kubwa sana wachezaji ambao watakuja kwa sababu tayari Yanga timu wanayo, wao wanachofanya tu ni kuongezea tu maeneo kadhaa. Kwa hiyo sio timu ambayo labda utasema labda wanatakiwa waandae sio nini na sajili walizofanya sio labda wachezaji 10, no, wachezaji wachache katika maeneo machache. Kwa hata ukiangalia hata wageni wenyewe nafikiri Dumbia, Kouma na Musa Balla Conte baada ya Aucho kuondoka ndio wachezaji ambao unaona kabisa hawa wanaweza wakaingia moja kwa moja kama watatu tu kwenye kikosi, ila waliobaki wote wanaweza wakawa wanaingia taratibu taratibu, umeelewa? Katika eneo la defense line watabaki vile vile Mwenda huku Boka au kama atacheza Shabalala sio mbaya, lakini hapa kati unaona kutakuwa vile vile eneo la golikipa vile vile. Kwa hiyo Yanga eneo uti wa mgongo, eneo la ulinzi litabaki vile vile, lakini huku kwenye kiungo ndo nafikiri anaweza akaingia Musa Balla Conte, akaingia Dumbia, akaingia na Kouma, lakini katika maeneo mengine nafikiri wakina Boyeli akina Akwa wanatakiwa waweze kucompete na kwenye hayo maeneo na mtu kama Dube, Clement Mzize. Kwa hiyo mimi kwangu Young Africa naona wamefanya sajili bora katika maeneo sahihi ambayo alikuwa anahitaji kufanyiwa usajili.